Zaidi ya watu 160 wameuawa kaskazini mwa Burkina Faso katika shambulizi linalotajwa kuwa baya zaidi nchini humo katika kipindi cha miaka hivi karibuni. Rais wa Uganda Yoweri Museveni atangaza kufungua tena kwa shule na vyuo kwa siku 42 kuanzia leo Jumatatu, ikiwa ni sehemu ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona.
All schools and institutions of higher learning close for 42 days, effective 8 a.m. 7th of June 2021.
Raia katika eneo la Rubavu mpakani mwa Rwanda na DRC wameanza kurejea baada ya mlipuko wa volkano katika mji wa Goma uliopelekea kushuhudiwa kwa tetemeko kubwa la ardhi.
Nyumba zilianguka chini juu ya mtetemeko, juu vilikuwa vinatetemeka sana sana sana, tena nyumba zote zikaanguka chini, vitu vikaharibika vya munyumba. Nilikimbilia Kigali, lakini Kigali nilimaliza siku 2 nikarudia.
Nao waamini wa kanisa la Skwani nchini Nigeria na kote duniani wapo katika simanzi na mshangao kufuatia kifo cha ghafla cha mhubiri maarufu nchini humo Temitope Balogun Joshua maarufu TB Joshua.
Waumini wake, wafuasi wake jijini Lagos wamekwenda kwenye kanisa lake la Synagogue Church of All Nations, wengine wakiamini kwamba amesinzia tu atarudi tena.
Lakini kwanza nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi kukusomea muktasari wa habari za dunia.
Naam, shukran sana Bi Kisanga. Treni mbili za abiria zimegongana kusini mwa Pakistan na kuua watu wasiopungua 25 na kujeruhi wengine 50. Ripoti zinasema kuwa treni moja ya Milat ilipoteza mwelekeo na kusababisha ya pili Sir Syed kuipiga na kupinduka. Afisa mwandamizi katika wilaya ya Gothic alinukuliwa akisema kwamba mabehewa 8 yaliharibiwa na kwamba ajali hiyo ni mbaya na imesababisha hali kuwa ngumu kuokoa abiria waliokwama. Kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Nigeria Boko Haram Abubakar Shekau amejiua mwenyewe, wapiganaji wapinzani wa Kiislamu walisema katika taarifa ya sauti iliyorekodiwa. Boko Haram wala serikali ya Nigeria haijathibitisha kifo chake. Ambia Hirsi na taarifa zaidi.
Katika sauti iliyopatikana na mashirika ya habari, jimbo la Kiislamu la Afrika Magharibi ISWAP limesema Shekau alifariki kwa kujilipua na vilipuzi baada ya vita kati ya makundi hayo mawili ya wanamgambo. Hii si mara ya kwanza Shekau kuripotiwa kufa. Aliripotiwa kufa mwezi uliopita na ameripotiwa kuuawa hapo awali. Wakati wa ripoti za kifo cha Shekau katika mapigano ziliposambazwa mwezi uliopita, jeshi la Nigeria lilisema litachunguza. Msemaji wa jeshi Brigedia Jenerali Mohamed Yerima aliambia BBC wakati huo kuwa jeshi lilikuwa linaangalia kile kilichotokea, lakini kwamba halitatoa taarifa hadi ipate uthibitisho kamili. Mwandishi mmoja aliye na uhusiano wa karibu na vyombo vya usalama alisema kuwa Shekau alikufa wakati ISWAP iliposhambulia ngome za Boko Haram katika msitu wa Sambisa kaskazini mashariki mwa Nigeria.
Nam, shukran Biambia. Na katika jumba la Buckingham Palace linasema malkia, mwanamfalme mtawala wa Wales na mke wake na mfalme mtawala wa Cambridge na mke wake wamefurahishwa na habari ya kuzaliwa kwa binti kwa mwanamfalme mtawala wa Sussex Prince Harry na mke wake Meghan. Huyu ni mtoto wa pili alizaliwa Ijumaa katika hospitali huko Santa Barbara huko California. Wamemuita Lilibet Diana kwa heshima ya Princess Diana ambaye jina la utani ni la familia ni la Lilibet. Waumini wa mhubiri maarufu wa Nigeria TB Joshua wanaendelea kumwomboleza kifo chake. Taarifa ilitolewa na kanisa la Scoan siku ya Jumapili alfajiri imethibitisha kifo cha mhubiri huyo. Mhubiri huyo maarufu kutoka nchini Nigeria amefariki akiwa na umri wa miaka 57. TB Joshua alikuwa mmoja wa wahubiri maarufu ambapo alijulikana kwa kutabiri matukio yajayo ambao wengi waliona kama uingiliaji wa kazi ya Mungu. Mwaka 2014 mhubiri huyo alikosolewa nchini Nigeria baada ya upande mmoja wa paa la kanisa lake nchini humo kuanguka na kuua takriban watu 116. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, emrabaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Zaidi ya watu 160 wameuawa kwenye shambulizi katika kijiji kimoja kaskazini mwa Burkina Faso, shambulizi linalotaja kuwa baya zaidi nchini humo katika miaka hivi karibuni. Nyumba pamoja na soko moja kubwa vimeteketezwa katika uvamizi huo. Mpaka sasa hakuna kundi lililokiri kuhusika na shambulizi hilo, lakini mashambulio ya Kiislamu na mashambulio ya Waislamu wenye msimamo mkali yanazidi kuwa ya kawaida nchini humo, haswa maeneo ya mpakani. Zaidi na Halima Nyanza.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelitaja kuwa shambulizi la kinyama na ambalo halikupaswa kutokea, huku akitaka hatua kuchukuliwa mara moja kukomesha kwa mashambulizi ya aina hiyo nchini Burkina Faso. Siku ya Jumapili, jumla ya miili 160 ilipatikana kutoka kwa kile maafisa huko eneo la Solhan wanachokitaja baada ya kufukuliwa makaburi matatu ya pamoja. Maafisa wa polisi wanasema zoezi linaendelea kutafuta miili ya watu na idadi ya watu waliouawa huko Solhan imeongezeka kutoka ripoti za awali ya takriban vifo 132 na kuna wasiwasi kwamba idadi ya waliokufa inaweza kuongezeka zaidi. Tayari rais wa nchi hiyo Roch Marc Christian Kabore ametangaza siku 3 za maombolezo kufuatia shambulizi kubwa la siku ya Jumamosi, huku akiwataka raia wake kuungana kwa pamoja kumaliza mgogoro huo na akilitaja shambulizi hilo kama la kinyama na kuvitaka vikosi vya usalama kuwasaka mara moja wauaji. Katika shambulio jingine usiku wa Ijumaa, watu 14 wameripotiwa kuuawa katika kijiji cha Tadayart, kilomita 150 kaskazini mwa Solhan. Mwezi uliopita pia watu 30 waliuawa katika shambulio mashariki mwa Burkina Faso. Nchi hiyo inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa usalama kama majirani zake wengine, wakati vikundi vyenye silaha hufanya uvamizi na utekaji nyara katika eneo la kaskazini mwa Burkina Faso, huku mamia na maelfu ya wakazi wa maeneo hayo wakiondoka kuyanusuru maisha yao.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Shule zote nchini Uganda vikiwemo vyuo vikuu vinafungwa kuanzia leo saa 2 asubuhi. Rais Yoweri Museveni ameongeza kanuni za kudhibiti virusi vya korona alipohutubia taifa jana Jumapili. Hii ni baada ya idadi ya maambukizi ya virusi vya korona kuongezeka zaidi. Kwa siku ya jana peke yake kuliripotiwa visa 1359 na kufikisha idadi ya watu zaidi ya 51,000 huku 374 walifariki tangu Machi mwaka 2020. Awali nilizungumza na mwandishi wa BBC Isaac Mumeina na kwanza nilimuuliza, mbali na kutangaza kufungwa kwa shule, Rais Museveni amesema nini kingine?
Rais Yoweri Museveni amesema nyumba za ibada na zenyewe zitafungwa. Wale kumekuwa na watu wakiswali kwenye viwanja na sehemu nyingine kama hizo zimepigwa marufuku, hazitaruhusiwa, isipokuwa kwa ndani wataruhusu tu watu wachache ambao watahudhuria ibada. Wakati Rais Museveni anatoa kanuni hizo, alikuwa na haya alivyosema.
All schools and institutions
Shule zote pamoja na vyuo vikuu kote nchini vinafungwa kwa siku 42 kuanzia tarehe 7 Juni 2021 saa 2 asubuhi. Kumekuwa na mabishano kabla ya kufikia uamuzi huu, watu wakisema hawa wanafunzi wakirudi nyumbani wataleta maambukizi. Ndiyo, kuna hofu, lakini kuendelea kukaa pamoja ni hatari zaidi kuliko kutawanyika.
than the risk of dispersal.
Lakini Rais Museveni amezungumzia nini kuhusiana na swala zima la usafiri wa kuingia na hata kutoka katika mji mkubwa wa Kampala na hata Uganda kwa ujumla?
Kuhusu usafiri wa mabasi ya kutoka nje, kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa Juni hakutakuwa na usafiri wa kutoka Kampala kwenda nje ya nchi au nje ya wilaya kwa sababu.